Mtazamaji, kamati ya kitaifa ya mazungumzo itakutana na waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u Jumatano ijayo kujadili masuala ambayo hayajashughulikiwa kuhusiana na gharama ya juu ya maisha.
Kundi hilo linaloongozwa na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka lilikosa kuafikiana kuhusu mbinu bora ya kushughulikia tatizo la gharama ya juu ya maisha.
Kamati hiyo inatumai kuwa waziri ataangazia masuala yanayozua utata na hivyo basi kuwezesha kutolewa kwa mapendekezo ya muda mfupi, yale ya muda wa kadri na yale ya muda mrefu ili kushughulikia gharama ya juu ya maisha.
Baadaye kamati hiyo inatarajiwa kuandika ripoti kabla ya makataa ya muda wake wa kuhudumu kukamilika tarehe 26 mwezi huu.
But we have also found need to make further consultations, and that's why we asked for time out to make further consultations, principally with the National Treasury, and we shall be recalling the Cabinet Secretary in charge of the National Treasury to join us when we reconvene next week on Wednesday, by which time we expect also to have a draft report to consider as we settle on the small issues that we are yet to agree on. Is that we want to make recommendations, especially on the matter of the cost of living, some that are immediate, others that are medium term, and some that are far-reaching long-term interventions, both the administrative, policy, and legislative. And therefore, that's why we are not able to resolve these issues immediately.
They should help us crack that issue, because at the end of the day, they are the ones who collect the revenue. They are the ones who dispense, of course, service government programs. And so at this time, we all know the country is crying out for help. So the cost of living matter, we said we decided to confront it head on. Okay, that's why we have asked for further consultations.